Maafisa wa timu ya usalama za kaunti, maafisa wa usalama wa vikosi vyote mbalimbali, viongozi wa kidini na viongozi kutoka sekta zote husika, viongozi wetu wa kesho ambao ni wanafunzi wa shule, mawaziri wangu, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, hamjambo. Leo hii tunaadhimisha miaka 60 tangu tupate uhuru wetu kama Jamhuri ya Kenya. Tunasimama wima kwa ardhi ya wapigania uhuru wa Mau Mau tukiwa na mashujaa wetu shupavu kama vile shujaa marehemu Dedan Kimathi ambaye bado twaitisha hata siku ya leo maiti yake tuizike kwa heshima anayostahili jemedari yule, Jenerali China, Field Marshal Muthoni Kirima hayati ambaye alituacha hivi majuzi, ambao walipata sauti zao dhidi ya utawala dhalimu wa kikoloni. Mateso waliovumilia kutoka kwa mateso hadi kufungwa yanatumika kama ushuhuda wenye kuhuzunisha wa azimio lao lisilo yumba yumba. Nyeri ilikuwa uwanja wa vita ambapo matumaini yalishinda uoga, ambapo udhabiti ulishinda dhiki. Na kwa hivyo tunapoadhimisha uhuru wa nchi yetu, pia tunatoa heshima kwa mashujaa na mashujaa wetu ambao walipigania ukombozi wetu kwa ujasiri na bila unafsi, kama kina Paul Ngatia ambaye amezungumza hapa, General Kihithuki ambaye ninaufahamu ni mgonjwa, na wengine ambao wameketi hapa na walio manyumbani. Tunaikumbuka Disemba 12 mwaka wa 1963 kuwa ni siku tuliojinyakulia uhuru wetu kwa kishindo na kuingia katika kumbukumbu ya historia muhimu. Wananyeri wenzangu wazalendo, kama Wakenya tuliojitolea, itakuwa jambo la busara iwapo tutakumbuka sifa hizi zilizoshuhudiwa kupitia mashujaa wetu waliojitolea na kuhusika kwenye vita vya ukombozi wa taifa letu. Lazima tuige mifano ya mashujaa wetu waliobuni njia ambayo sisi wa Kenya tunaweza kufuata kwa kauli moja. Ni wajibu wetu kuungana, kutetea na kulinda uhuru wetu na asili yetu. Jitihada zao tunazitambua na kufahamu kuwa zilikuwa msingi thabiti wa vita vya Mau Mau, kitovu cha ukombozi wa Kenya. Walionasua Kenya kutoka minyororo ya Waingereza walikuwa ni watu wa kawaida ambao mumewaona hapa, lakini waliojitolea na kuingia msituni bila wasiwasi au tashwishi zozote. Na waomba nyote muwaunge mkono na kuwasherekea wale wangali wanaishi miongoni mwetu, na wakati huo huo tuwe wazalendo kwa heshima yao. Na ningetaka niwajulishe mashujaa wa Mau Mau kwamba bado tuna ule mpango wetu wa kukutana na naibu rais mwezi huu wa Disemba, na bado tunafuatilia, na alikuwa aje nyumbani kesho, lakini nasikia kuna kazi amepewa na rais, lakini atakuja kabla ya Krismasi. Muwe tayari, tutakapofika tunapanga na kina Paul Ngatia twende tuanze mazungumzo yetu. Na mazungumzo yetu ni mafupi sana. Tulienda vitani kutafuta vitu viwili, uhuru na ardhi. Uhuru tumepata, ardhi yetu ndio tunatafuta, na hayo ndiyo mambo ambayo tutafuatilia. Mabibi na mabwana, naomba niwape shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi wana wa Nyeri. Njia hii tumesafiri pamoja ni ishara tosha kuwa yote yawezekana kwa neema zake Mwenyezi Mungu na kwa nyinyi kutuunga mkono. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kuwa ustawi wetu wa uchumi unaegemea uwazi na ukweli kama alivyosema Bwana DCC. Tumekuwa tukibuni mipango itakayotusaidia kutimiza ahadi hizi, mipango inayoona na manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza. Nina furaha kwamba uhusiano wetu na serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto na naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua umetoa nafasi kwa miradi mbalimbali kuendelezwa. Niruhusu nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa bunge la kaunti ya Nyeri iliyoongozwa na Spika kwa kutuunga mkono na kutusaidia katika kuendeleza miradi ambayo tumeweza kukamilisha. Ndugu zangu, wana wa Nyeri wenzangu, serikali yangu inatambua moyo wa kujizatiti kibiashara miongoni mwa wenyeji na imejitolea kukuza mazingira mazuri ambapo mawazo hustawi, kufanya kazi kwa bidii kunatuzwa na ndoto kubadilishwa kuwa biashara zinazostawi. Ili kusaidia biashara zetu, utawala wangu unatoa fedha za maendeleo ya kibiashara au ukipenda Enterprise Development Fund ama EDF, ambayo hutatua changamoto na upatikanaji wa mkopo nafuu ambao kwa hakika ni miongoni mwa changamoto kuu zinazokabili makampuni madogo madogo na husaidiana na Hustler Fund. Huku kilimo kikiwa uti wa mgongo wa uchumi wetu, utawala wangu una mpango thabiti wa kubadilisha tija ya kilimo ili kuhakikisha kuwa kaunti ya Nyeri inapata usalama wa chakula. Tumeimarisha minyororo yetu ya dhamani, ukipenda value chains, ikiwa ni pamoja na sekta ya maziwa, kilimo cha bustani, uchumi wa bluu au ufugaji wa samaki, kahawa na chai, miongoni mwa mengine, ili kukuza mazao ya hali ya juu na ujumlisho kwa upatikanaji wa masoko kwa urahisi na kuongeza pesa katika mifuko ya wakulima wetu. Serikali yangu haitasita kuwainua hasa wanabiashara wadogo wadogo kwa njia zozote zile zikiwemo kuwapa fursa ya kupokea mafunzo yanayohitajika. Hazina hii ya EDF ni mfano mzuri wa juhudi hizi. Utawala wangu umejitolea kuunda mifumo kiikolojia ambayo itawawezesha na kuwakuza wajasiriamali wetu katika migawanyiko yote katika azma ya kukuza uchumi, hifadhi za viwanda na kujumulika za kaunti kama KIPES. Ni mojawapo ya njia ambazo utawala wa Kenya Kwanza chini ya rais wetu hutafuta kufungua uwezo wa viwanda katika kaunti. Tumeanzisha kazi hii kwenye bustani iliyowekwa kwenye huduma ya mitambo ya kilimo ama AMS Naro Moru, ambayo hutoa eneo linalofaa kwa sababu ya eneo lake la kimkakati karibu na Lapsset Corridor. Ukanda unaendelea katika sehemu tatu. Kuna kitu kama gas ambayo tunaita LPG, kuna barabara na reli ikitoa miundombinu ya kutosha na muunganisho. Hifadhi hii itasaidia biashara ndogo na za kati kujihusisha na biashara muhimu ya ndani na kimataifa kupitia usambazaji wa mauzo ya nje na kuongeza dhamani, kuboresha hali zao za kijamii na kiuchumi. Mabibi na mabwana, tunapoadhimisha siku ya uhuru wetu wa taifa letu leo, pia ni wakati wa kujivunia kwa serikali yangu tunaposherehekea hatua tuliyopiga katika muhula wetu wa kwanza madarakani na kuendelea katika kipindi chetu cha pili cha uongozi ambacho pasipo wasiwasi, nataka nichukue nafasi hii mara tena niwashukuru wakazi wote wa Nyeri ambao walionelea kunafaa watupatie nafasi nyingine tuendelee kuongoza kaunti hii. Tulizindua mpango shirikishi wa maendeleo wa kaunti ya Nyeri ambao tunaita ni CIDP ya kizazi cha tatu cha kipindi cha 2023 ama mwaka wa 23 kuelekea hadi 2027 na kuashiria hatua muhimu ya kuweka mfumo utakaoongoza upangaji bajeti na utekelezaji wa miradi inayolenga kuwafikia manifesto na ahadi kwa utawala wangu. Miradi iliyolainishwa inaonyesha ahadi tulizoweka katika kufanikisha Nyeri bora kwa kuangazia ajenda ya mageuzi ya kiuchumi ya serikali ya kitaifa ambayo wanaita bottom up transformation agenda kwa ukuaji jumuishi. Tunajivunia kutekeleza miradi yetu kuu, hospitali ya Naro Moru level 4 na Field Marshal Muthoni Kirima wa Kirima Bus Terminus, ambazo ni ushahidi wa kujitolea kwetu kuendeleza kaunti hii kuu. Hospitali ya Naro Moru level 4 imekuwa ni muhimu katika kuhudumia eneo kubwa la maji kutoka Kieni Mashariki na kupunguza msongamano wa magari katika hospitali yetu ya rufaa ya kaunti. Ili kukuza ajenda ya afya, tumeunda mfumo thabiti wa rufaa kutoka kwa zahanati zetu Hadi kiwango cha sita. Waendelezaji wetu wa afya ya jamii ambao ni 2510 wamekuwa wachangiaji wakuu wa huduma ya afya kwa wote, kwani wanachukua jukumu muhimu katika hatua za kuzuia na kukuza afya. Kufuatia uzinduzi wa kitaifa wa mpango wa ukuzaji afya ya jamii na Rais Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, serikali yangu imesambaza vifaa vya CHP zetu ambazo zimekuwa muhimu katika kuinua uchunguzi wa kaya wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambazo tunaita NCDs, rufaa na uhusiano na huduma zinazoimarisha afya ya msingi. Katika nia ya kuweka afya kidijitali, kuboresha data kwa ajili ya kufanya maamuzi, serikali ya kaunti kwa kushirikiana na serikali ya kitaifa pia imetoa mafunzo na kutayarisha kila mkuzaji afya wa jamii au CHP kwa kompyuta kibao iliyo na mfumo wa habari ya kielektroniki kwa afya ya jamii ambayo inaitwa ECHIS. Kifaa hiki huwezesha CHP ama Community Health Promoter kukusanya na kuwasilisha ripoti kuhusu shughuli mbalimbali kama vile usajili wa kaya, uchunguzi wa kawaida wa NCD na marejeleo ya kubofya kitufe. Wananyeri wenzangu, Nyeri pia inajitokeza kama mojawapo ya kaunti chache sana zilizo na mtandao wa barabara zinazoweza kuendeshwa vema. Uthibitisho wa kujitolea kwetu katika kuunganisha na kufikika. Tunapoendelea kufungua Nyeri zaidi, tumeboresha zaidi ya kilomita 37.1 za barabara za ardhini hadi viwango vya changarawe na murram. Kilomita 296 za barabara zimefanyiwa matengenezo na kuwekwa madaraja na changarawe madoa. Barabara 10 ambazo hazipitiki hapo awali zimefunguliwa na kilomita kama 2 za barabara ya lami zimejengwa kwa muda tulio ofisini muhula wa pili. Taa za barabarani sio tu huboresha usalama wakati wa usiku, lakini pia hutoa nafasi ya utangazaji ambapo kaunti itakusanya ada za ziada. Kwa sababu hii tumeweka mataa 230 za barabarani na nguzo za pekee katika kaunti nzima, na tumepanga bajeti ya uwekaji wa vyanzo vya nishati mbadala katika nyumba zetu kama mojawapo ya ahadi zetu kwa mustakabali wa kijani kibichi, green energy. Sambamba na Mheshimiwa Rais William Ruto kufikia miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2030, serikali yangu kwa ushirikiano na washikadau wakuu inaendelea kupanda miti kama hatua ya kukabiliana na athari mbaya ya mabadiliko ya hali ya hewa na kurejesha minara yetu ya maji. Wenyeji wa Nyeri wapendwa, serikali yangu inafahamu vyema kwamba elimu ni mojawapo ya vipengele muhimu vinavyoweza kuleta ukuaji na maendeleo kwa jamii. Kwa hivyo tumewekeza sana katika sekta hii ili kuboresha viwango vya wanafunzi wachanga na wazee. Kando na kujenga na kukarabati vituo vya ECD, kila mwaka tunasambaza vifaa mbalimbali vilivyoundwa mahususi kwa ajili ya faraja ya wanafunzi na kuimarisha mazingira mazuri ya kujifunzia. Walimu wa chekechea wanaendelea kufanya jukumu muhimu sana katika kuweka misingi inayounda maisha ya watoto wetu. Serikali yangu inatambua jukumu lao la lazima na inadhamini michango yao, na tangu wakati huo imeoanisha viwango vyao vya mshahara kulingana na miongozo ya Tume ya Mishahara na Marupurupu. Kwa sasa walimu wa Nyeri ndio wanalipwa bora zaidi kuliko wengine Kenya. Hatua hii ni onyesho la kujitolea kwetu kuendelea kuboresha ustawi wao. Vituo vya mafunzo vya ufundi stadi VTCs pia vimekuwa na mchango mkubwa kutoka kwa serikali yangu katika jitihada za kuwapa vijana mazingira mazuri ya kujifunza na ubunifu. Hasa tumeanzisha tasnia ya ngozi katika Rukira VTC huko Othaya, tasnia yetu ya kwanza kabisa ya nyumba ndogo inayofadhiliwa na kaunti, na kutoa mafunzo kwa wanafunzi 10 kuhusu ngozi na bidhaa za ngozi ambazo wanasaidia wanafunzi wetu katika VTC kwa ujuzi sawa katika utengenezaji wa ngozi, ili kuwasaidia wanafunzi wenye uhitaji Na waliobobea. Na hapo ni vizuri tuwaambie kwamba viatu viko tayari pale Rukira. Ukitaka kiatu kilichoundiwa Nyeri, tuko tayari. Na ili kuwasaidia wanafunzi wenye uhitaji wa waliobobea, serikali yangu imetoa zaidi ya milioni 36.3 kutoka kwa Elimu Bursary Fund kwa walionufaika ni 7,787, yaani basari za kawaida 6,930, ufadhili wa masomo 240 na kesi maalum 617 katika kaunti yote. Tumeongeza fedha hizo hadi milioni 100 kwa mwaka huu. Mabibi na mabwana, ili kuhakikisha utumishi wa umma wa kaunti unahamasishwa, tumepandisha vyeo maafisa mbalimbali, shughuli iliyosimamiwa na Bodi ya Huduma ya Umma ya Kaunti, County Public Service Board. Serikali yangu imejitolea kuimarisha na kufuatilia usimamizi na upimaji kulingana na utendakazi katika utumishi wa umma wa kaunti kupitia kandarasi ya utendakazi, ikiwa na ajenda ya pamoja ya kuendeleza kuboresha utoaji wa huduma za umma. Mara tena, kaunti ya Nyeri ni mojawapo ya kaunti chache sana ambazo zinatumia kitu kinachoitwa performance management, na ndio mnaona tunaendelea kufanya vema kupitia mikataba ya utendakazi. Hatuwezi tu kuungana na wananchi siku hadi siku, bali pia kuelewa matatizo yao, kuangazia mahitaji yao na kukubaliana juu ya masuluhisho ya utoaji wa huduma kwa utawala bora na kipaumbele kwa wafanyikazi wetu. Tangu wakati huo tumetunukiwa na hazina ya pensheni ya kaunti kwa malipo ya wakati wa malipo ya penshoni na ushirika. Hiyo ni kumaanisha Nyeri ndio number 1 katika kulipa pensions za wafanyikazi wake. Vile vile tumeidhinisha malipo ya graduate ya huduma kwa maafisa ambao mkataba wao umeisha kulingana na barua zao za uteuzi. Baada ya mchakato mkali wa kutambua ubora bora na kwa kushauriana na baraza la magavana, kaunti ya Nyeri imeteuliwa kwa utambulisho maalum wakati wa sherehe za tuzo za HR 2023 ambazo zilifanyika juzi. Deputy Governor wetu akaenda pale na akapewa kikombe katika kitengo cha uongozi na utawala. Hii inakubali juhudi za kipekee za utawala wetu na kujitolea kuendeleza mbinu za mchakato bora ya utumishi katika kaunti. Unapoulizwa kaunti ambayo inafanya kazi vema na wafanyikazi wake, sema Nyeri. Hata hivyo, tunapoheshimu maisha yetu ya zamani katika maadhimisho haya ya Jamhuri, tunapaswa kutazama siku zijazo na watu wanaoiunda, vijana wetu na matarajio yao. Serikali yangu inatambua jukumu muhimu la vijana wetu na imeendelea kuwaunga mkono huku wakibeba jukumu la kuongoza kaunti yetu kufikia viwango vya juu zaidi. Ili kujaza mapengo ya ajira miongoni mwa vijana wetu, tulianzisha mradi thabiti wa mafunzo kazini mwaka wa 2018 ambayo tunaita internship, ambao umekuwa mojawapo ya program kuu za kusaidia uwezeshaji wa vijana wetu katika kaunti ya Nyeri. Kaunti nyingi zimejaribu, bado zinang'ang'ana. Mapema mwaka huu tulizindua kundi la tano na kuleta jumla ya vijana 1,000 ambao wamefaidika tangu kuanzishwa kwa mpango huo. Zaidi ya hayo, serikali yangu imetoa fursa za kujiunga na wanafunzi kama sehemu ya mahitaji ya wao kuonyeshwa fani zao za mafunzo. Kwa hivyo, utawala wangu umejitolea kuboresha miundombinu ya michezo na programu za maendeleo mashinani kama vile mashindano ya kandanda ya Talanta ambayo yanaendelea leo, ingawaje hatukuweza kuwa katika fainali. Ni vizuri niwajulishe hela inayolenga kukuza talanta miongoni mwa vijana wetu ili kupata faida ya idadi ya watu wetu. Tumeunda pia sera za vijana ya kaunti ya Nyeri. Wale vijana wetu ambao tuliwapeleka wameenda Nairobi katika mashindano, ingawaje hawakufika kiwango cha juu sana, wao ndio walikuwa washindi katika region na wakapewa kila timu ya vijana shilingi 500,000 na wavulana na I mean, wasichana wakapewa half a million ama nusu milioni.
Nao vijana wakapewa nusu milioni. Kwa hivyo wamejaribu na tunawapigia makofi. Sera hii itafanya kazi ili kupunguza hatari, kuunda mazingira wezeshi, kuwawezesha na kukuza ujuzi na vipaji vya vijana, na nina furaha kuripoti kwamba Bunge la Kaunti ya Nyeri limeidhinisha ripoti kuhusu sera hii. Tunapoadhimisha siku ya Jamhuri, ninathibitisha dhamira ya serikali yangu ya kuhifadhi maliasili nyingi ambazo zinahakikisha uendelevu wa vizazi vyetu vya sasa na vijavyo. Kwa vijana wetu tumewaweka kwenye kiti cha mbele, na utawala wangu utaendelea kuwatengenezea mazingira ya kustawi, wakiwemo wale wa sekta ya biashara, sekta ya ubunifu na michezo. Tuna nia ya kukumbatia uvumbuzi, ujasiriamali na mazoea endelevu ambayo yatahakikisha kaunti yetu kuu inafanikiwa huku ikidumisha urithi wetu wa kipekee. Mabibi na mabwana, katika siku hii muhimu tujitolee tena kujenga siku zijazo ambapo roho ya mashujaa na mashujaa wetu wa Mau Mau huishi. Ushujaa na uthabiti wao uendelee kuwaongoza watu wa Nyeri tunaposonga mbele kuelekea kuinua Nyeri hadi kwenye kilele cha ustawi. Tunaufahamu kuwa kuna mazuri yaliyo mbele yetu tukijikakamua na kusonga pamoja.
Kata mwenda ene riũa rĩkĩratha.
E mwarimũ ũrĩ mwega, ũrĩ mũthaka ta mweri kana riũa rĩkĩratha.
Rĩkĩratha.
E mwarimũ Ũrĩ mũthaka.
Rĩ mwega. Kata mwenda ene riũa rĩkĩratha.
E mwarimũ ũrĩ mwega, nĩũrutĩte Nyeri itũ kũ.